Habari yako?
Salama.
Kwema eh?
Kwema.
Nafikiri sio mgeni sana katika mama maeneo eh?
Eh, mimi sio mgeni, ni mwenyeji hapa.
Sawa. Naitwa Makona Kona.
Naitwa Janet.
Ah. Janet, ni ukweli kabisa kwa muonekano wako na vile ulivyo waweza mshawishi yoyote. Una sifa za kike ambao mwanamke anatakiwa apewe. Na katika macho ya watu wanaoweza kukuangalia, ambao wanakuangalia katika macho mazuri, mmoja wapo ni mimi. Nisiongee tu mengi Janet. Mimi kiukweli kabisa, yani kutoka katika moyo wangu nahitaji uwe rafiki yangu.
Yaani rafiki yako kivipi? Yani rafiki kama jirani, yani kusalimiana au ni rafiki yako kimapenzi?
Wow. Nilikuwa namaanisha hivi, nahitaji uwe mtu wangu wa karibu kwa sababu ningetaka uwe kama jirani, nina majirani kule nyumbani, ningewabeba, ningekuwa natembea nao. Ila ninachozungumza urafiki naotaka mimi, nahitaji tuwe na kama uhusiano eh, utoke ubavuni, uwe ubavu wangu wa pembeni.
Yaani niwe mpenzi wako.
Oh, right kabisa.
Mimi nimekubali.
Eh?
Nimekubali.
Ah, basi sawa, nimependa. Sawa. Ah, ni mwenyeji
Eh, mimi mwenyeji nakaa tu hapo mbele.
Ah, ni huko eh?
Eh.
Ah, basi sawa. Na nikuulizeje nitaka kukupata?
Ulizia tu jina langu hiyo namuulizia Janet.
Basi moja dakika. Sawa.
Naomba tusiingiliane katika maamuzi yangu. Niache kile ninachokitaka kukifanya. Niache nifanye ambacho nakiona sahihi. Niache na maisha yangu.
Unajua unachokifanya?
Nakijua na ndio maana nafanya.
Unachokifanya ni hatari kwenye maisha yako. Tena unatafuta tatizo kubwa kwenye maisha yako. Kijana watu kukosea nini? Baada ufanye vitu vya msingi, vitu vya maana, wewe unaenda kushindana na binadamu. Binadamu yule kukosea nini?
Anakijua mwenyewe alichokikosea. Kwa hiyo lazima nitafanya kwa ajili ya wanawake. Kila nafanya ambacho nakiona sahihi. Na hii kwa sababu ya wanawake wote duniani na kwa sababu nyinyi wanaume tuwafundishe. Kwa sababu nyinyi hamheshimu wanawake. Kwa hiyo lazima nifanye na nitafanya.
Hiyo dhambi kubwa sana unaitenda. Umepewa uwezo na vitu sio kwa ajili ya kunyanyasa watu. Fanya vitu vyako vya msingi huku.
Hayo ndo maamuzi yangu. Na atakaye kaidi maamuzi yangu, kifo kitamkuta.
Acha!
Kuna nini kwani?
Janet.
Eh.
Umepajuaje hapa?
Sasa nimepajua tu.
Mimi nimekutana na wewe leo. Umepajuaje hapa nyumbani kwangu?
Nimepajua tu, kwani unakaa wapi watu wasipajue?
Hapana, haiwezekani. Yaani haiwezekani mimi nionane na wewe leo, tukutane leo, alafu na leo nikukute nyumbani kwangu. Acha.
Kwani kuna nini?
Aliyokuambia kwamba mimi na uhitaji wa kufua ni nani?
Nilivyokuona tu pale nikajua una uhitaji wa kufua. Unaenda dukani ukirudi unataka kufua. Kwani kuna ubaya?
Acha hizo nguo. Unataka kunichezea akili yangu eh?
Kwani kuna ubaya mimi kukufulia?
Sawa, sawa. Toka.
Kwani kuna ubaya mimi kukufulia?
Eh, ubaya upo, wewe nenda, nitafua mwenyewe. Sasa hizi
Sawa.
kulikuwa kuna binti pale alikuwa. Alikuwa pale.
Binti.
Eh. Kulikuwa kuna binti alikuwa yuko pale. Basi sawa. Sawa.
Ngoja. Binti.
Kulikuwa kuna binti amekaa pale.
Ulikutana naye wapi?
Ukweli tu mimi binti nimekutana naye barabarani. Kutana naye barabarani, nimekutana naye leo.
Tatizo lenu nyinyi vijana, kila kinachopita barabarani mnakitolea macho. Ili ni onyo lako la kwanza na la mwisho. Nenda.